Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo labda watu wengi sana walikuwa hawajavinoti ni kwamba baada tu ya Harmonize kuamua kuachana na Kajala, ni kwamba tunakumbuka kwamba alikuwa amejichora matatu, na moja kati ya tattoo ambazo alikuwa amezichora na watu wengi sana walikuwa wanaijua ni ile tattoo ambayo aliichoraga shingoni miaka kama 4 hivi iliyopita, wakati yuko katika mahusiano na Kajala kwa mara ya kwanza. Then walivyokuja kuachana bwana, ni kwamba Konde bwana akaamua kuifuta ile tattoo. Baada ya kuifuta ni kwamba sasa hivi tena Konde bwana amerudiana na Kajala, huwezi amini. Kwa muda huu mfupi tu tayari Konde ameenda kuirudia tena ile tattoo yake ambayo aliichora K kwenye shingo yake, kwa sababu ilishaanza ku fade away. Unajua kwamba tattoo baada ya muda ukiwa nazo uaga kama zinaanza kufifia hivi zinapotea, lakini Konde bwana kwa vile amerudi kwa mama Kajala, basi moja kwa moja ile K ameenda tena kuikoleza kwa mara nyingine ionekane. Penzi limerudi, unaambiwa bwana, mambo sio poa kabisa. Na hapa kuna baadhi ya pages zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue, ameandika kwamba bwana, ila Harmonize si aliisha ifutaga hii tattoo kwa hasira, lakini ameamua kuirudisha, yani ameikoleza tena ile tattoo ambayo aliifuta ya K shingoni, ambayo ilikuwa ni initial name ya jina la mpenzi wake Kajala. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Mwana Karim anasema kwamba bwana, ila wambea mna macho, mmeonaje hii? Kwa sababu bwana, usicheze kabisa na mapenzi. Kwa sababu bwana, baba kakwama huyu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana, watu kweli wana macho, mimi hata sikuiona hiyo tattoo kama ameenda kuirudia. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, watu wamezoom na wameiona. Na hii bwana ni watu wameenda kuzoom zile picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha Harmonize akiwa yupo katika party ya Amara, na ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa kumuona Harmonize akiwa close na Kajala. Umeona, baada ya kuachana muda mrefu, basi siku ile katika party ile ya Amara ndo tukaona wakiwa wako tena karibu, mahaba kama yote na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, nalizungumziaje hilo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.